So there was a time kuna mtu alikuja akaniuliza kwamba kwani nyinyi wa Kenya ama kwani wa Kenya wamezaliwa na mama kutoka wapi? Kwa sababu vile ambavyo wanaonyesha ishara yao ya kutoogopa jambo lolote limeshtua karibu ulimwengu mzima kiukweli kabisa. So video ambayo unaiona hapo ambayo nimekuwekea kuitazama na kuchungulia vile ambavyo kunaendelea ni kwamba kunaye polisi ambaye anafukuzwa na raia wa nchi ya Kenya baada ya kwamba amekosea ama amewakosea kwa kujaribu kushoot ama kwa kujaribu kumpiga risasi mmoja wao. Hivyo basi wale ambao ni vijana wakawa wanamfukuza kwa kutumia manati na mapanga na magongo ambao tayari walikuwa wamejikusanyia. Na sio video mpya na sio jambo jipya na sio kisa kipya kutokea nchini 254, ambapo imekuwa kama kawaida sasa hino ya kwamba raia hawaogopi tena polisi kama awali vile ambavyo ilikuwepo. Kikweli kabisa ile ambayo inastahili ni kwamba raia hawapaswi kikweli kuogopa polisi, lakini haimaanisha kwamba raia hawapaswi kuogopa polisi ifikie wakati sasa raia wanadharau askari wa Kenya. Yani haitakikani ifike point in a way that askari wa Kenya aonekane kambe kama yeye ni raia wakati amebeba kifaa maalum ambacho anaweza dhuru mtu yoyote at any given time that is. Sasa saino tumeweza kuona kwamba visa vinaendelea kuongezeka kila mara mpaka nchi ya Kenya imeanza kudharauliwa na nchi za jirani, kuonekana kwamba askari wa nchi ya Kenya hawafanyi kazi vile ambavyo inapaswa ama wanalegezeshia kamba wale wananchi ambao wanaonekana kambe kama wanachukulia jeshi la polisi limekuwa kambe kama limelegea kazini. Ni visa vingi, sio kisa cha kwanza nimekwambia. Kunacho chingine pia nilichokiona ambapo kunaye askari moja hivi ambaye alikuwa anataka kama kumshika mshukiwa fulani ambaye alikuwa yuendesha gari la abiria, lakini wale abiria ambao walikuwa ndani ya gari pamoja na yule dereva ambaye alikuwa anataka kutiwa mbaroni wakati ule waliweza kukataa na kumkatalia yule askari na kumwambia kwamba hutushiki wala dereva humpeleki popote. Ukumbuke kwamba huyu ni askari mwenye kifaa ama mwenye zana za vita ama ameshikilia bunduki, ambayo ile bunduki kitambo alikuwa tunajidanganya tunasema halina risasi, lakini bunduki ambayo limejaa risasi ndani yake, ambapo anaweza akafanya kitu chochote kwa wakati wowote. Na tukumbuke pia jambo la pili ni kwamba askari hawa hawa ni binadamu kama sisi. Hao pia wanakasirika, hao pia they can react, hao pia wanaweza fanya kitu ili mradi hao wenyewe waji safeguard. Kama tunavyojua kuna ile sheria ya askari ambao wanaambiwa siku zote kwamba safety start with them in a way that before ye akinge mtu yoyote asidhurike, anapaswa ajikinge yeye mwenyewe, na endapo amefika wakati amejiona kabisa hapa siwezi jikinga, basi itabidi alipishe ama afanye mashambulizi ili mradi yeye ajikinge, awe salama, ndio awe na uwezo wa kukinga yule ambaye ataonekana kama ni adui upande wake, ili ashambulie yule mwingine ambaye anataka kushambulia hawa raia wa nchi ya Kenya. So imefika time sasa mpaka wale ambao ni wakufunzi wa jeshi la polisi inabidi wawafundishe, yani wawafundishe jinsi gani ya kudeal ama ya kucontrol ambao tunaita kama human, not human but going to the citizen of Kenya in a way that sasa askari instead afundishwe jinsi gani ya kudeal na watu ambao ni wakorofi ama watu ambao wametoka nchi jirani ama nchi za nje waje washambulia nchi ya Kenya. Sasa hii polisi wa nchi ya Kenya wanafundishwa jinsi gani ya kudeal na raia wao ama ya kudeal jinsi gani ya kuwachapa viboko raia wao hapa nchini 254. Kikweli kabisa ukiangalia ni huzuni kubwa na ni aibu pia vile vile. Ukiangalia nchi zingine kama nilivyosema tayari pale awali zimeanza kudharau jeshi la nchi ya polisi, jeshi la nchi ya Kenya. Niliweza kuona kuna mbunge fulani hivi ambaye ni mwanamke ambaye alikuwa yuko kwenye lile bunge la nchi ya 255 nchi ya Tanzania pale, ambapo alikuwa anasema kwamba rais ama not rais for sure, but alikuwa anasema kwamba
Tunasikitika kwa nini taifa linayumba kiasi hicho, na nyie mpo, nyinyi askari wenu na nyie mmewazoea. Tuliwaona kwenye maandamano, mwandamanaji analeta vurugu, anakunywa maji, anampatia na askari naye anakunywa. This is Tanzania, hicho kitu hakipo.
La polisi hatujaliunda sisi, liliundwa tangu mwaka 1919 na mkoloni. Ilijulikana tu kuna watu watafanya vituko, lazima wasiwekwe ndani. Muda wote rais wetu anatuasa hala hala jirani, tumevumilia majirani, lakini imefika wakati mama tu.
So ukiangalia ni video ambayo ni ya kitambo, lakini ilikuwa inaeleza jinsi gani vile ambavyo wananchi wa Kenya wameingiliana na askari wa nchi ya Kenya in a way that hata kukiwa kumetokea jambo ambalo polisi anafaa asimame ili asaidie ama aokoe ule mzozo ambao uko katikati, polisi mwenyewe anadharauliwa na kufanyiwa, nitasema kufanyiwa kejeli, na anaonekana kambe kama hana umuhimu wowote kwenye jamii ama hana umuhimu wowote yeye kwenye lile shirika zima la kuweka ulinzi hapa nchini Kenya. Nataka uweke comment yako hapo kwenye comment section uniambie, je, ni sahihi hivi ambavyo wananchi wanajikinga ama wananchi wanataka kulipisha mali, kulipisha yale tutasema kama ni dhulma, kama polisi amefanya kitu ambacho sio sahihi? Je, ni sahihi kwa mwananchi kuchukua sheria mkononi ili wamwadhibu yule polisi ama wananchi wanafaa waende kotini ili waweze kumripoti yule ambaye ni askari achukuliwe hatua na ile shirika zima la ulinzi nchini Kenya? Ama je, ni sahihi ama hawa polisi wenyewe ni sahihi kuwaadhibu wale ambao wanawadharau ama wale ambao wanawafanya kambe kama hao hawana vita? Na je, polisi akitumia zana zake kujikinga endapo anafukuzwa kama hivi, atakuwa yuko sahihi ama atakuwa anakosea? Nimekuwekea hapo ukurasa wa comment section, ujishughulishe na wewe pia uniambie, je, ni sahihi kile ambacho tunakiona kinaendelea nchini 254 vile ambavyo raia wa Kenya wanaingiliana na askari wa nchi ya Kenya? It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Sababu ni mwanamke, eti kwa sababu kawaje? No, ninakataa kitendo hiki kwa sababu si afya kwa taifa letu. Rais wetu yupo eti kwenye mitandao, mara kachora katuni hii, mara katuni ile. Nakemea washindwe na walegee, kwa kuwa sisi ni wanawake, hatuwezi kuruhusu, haturuhusu tukio hili liendelee watenda wasijenge mazoea, wakome, wasijenge mazoea, kwa sababu wakijenga mazoea, Mheshimiwa Mwenyekiti, watazoea kidogo kidogo, baadaye tutaona wameingia chumbani, watoke.
Taifa hili ni taifa huru na hatuingiliani kwenye East Africa kuhusu masuala ya kisiasa. Kila nchi ina mambo yake. Tumeona.